La leo. Somo letu ambalo tutakalozungumzia asubuhi ya leo linasema kuandaliwa na Bwana. Kuandaliwa na Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Nasema kuandaliwa na Bwana, ama kwa usemi nyingine kuandaliwa. Nataka ni ulize kwa Kiswahili nyingine, kuandaliwa ni nini? Kuandaliwa. Kwa Kiswahili nyingine ni kutayarishwa. Amen. Ehe. Kwa lugha nyingine
Wengine ni kuwekwa tayari na Bwana.
Kuwekwa tayari na Bwana. Ehe, Kiswahili nyingine?
To be prepared for something coming.
Amen. Yaani sio wewe unajiprepare, lakini wanakuprepare. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tuko tunaongelea. Wewe unatayarishwa, unaandaliwa. Na unaposikia kuandaliwa ama unatayarishwa, inamaanisha kwamba kuna kitu inafanya utayarishwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu aandaliwangi tu hivi hivi. Mtu hawezi andaliwa tu sababu hii ya vitu havieleweki. Lakini mtu anatayarishwa sababu ya. Mtu anaandaliwa sababu ya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Inamaanisha kwamba kuna jambo ambao inafanya niandaliwe. Kuna jambo ambao iko mbele yangu, ndio hasa mimi naandaliwa juu ya hiyo jambo.
Yes.
Kuna mtu hapa?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna jambo ambao ninapangiwa, ndio sasa inatakiwa sasa niandaliwe juu ya hiyo jambo. Kuna kazi ambao nimepangiwa. Haleluya. Lakini hasa kusudi nifikie hiyo kazi, inatakiwa niandaliwe. Inatakiwa nipangwe kwanza. Inatakiwa nitengenezwe kwanza. Inatakiwa niandaliwe vilivyo juu ya hiyo kazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani unapata kwamba kama mtu anataka mtoto wake amuchukulie nafasi ama mtoto wake achukue siku moja hiyo kazi yake, inatakiwa huyu baba amuandae kwanza mtoto wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inatakiwa amuandae kwanza, ndiyo sasa afikie pale. Kukitokea jambo anaweza fanya kazi vilivyo.
Amen.
Ndiyo maana nataka nikwambie, bado katika mambo ya Mungu, kusudi ufikie pahali, inatakiwa kwanza upitie sehemu. Inatakiwa kwanza uandaliwe na Mungu. Inatakiwa kwanza utengenezwe na Mungu. Mungu akuandae kwa kile ambacho anakupangia mbele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Hallelujah.
Unajua problem ambayo iko katika dunia ya sahihi, watu wengi wanafanya sababu ya kufanya, si kwamba waliandaliwa. Nataka nikupee jambo ya kukuonyesha kwamba mtu aliyeandaliwa na mtu ambaye hajaandaliwa hawafanyangi same. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja? Mtu ambaye walimtengeneza, walimuandaa juu ya jambo, juu ya kazi fulani, juu ya vitu fulani, hawezi kuwa sawa sawa na mtu ambaye alitoka oni maeneo yoyote ama sehemu yoyote akaja kazi. Ni tofauti ya hawa wawili. Kuna utofauti. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni watu hawafanyi sawa sawa. Ni watu hawaendi vile inavyotakiwa.
Andaliwa. Ule aliandaliwa akiwekwa, atakuwa atafanya kitu kinafaa, kitu kinahitajika. Na yule ataandaliwa atafanya, lakini haitaenda sema. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nimekwambia katika maisha yako kuna vile unatakiwa kuandaliwa. Katika maisha yako ya Ukristo, katika maisha yako ya utumishi, katika maisha yako ya uipaji, kuna vile unatakiwa kuandaliwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana watu wengi hawakutaka kuandaliwa. Hapo ndipo kunakuwa na changamoto. Watu wengi hawakutaka kukaa chini waandaliwe vizuri, watengenezwe kwanza kusudi wafanye kitu kizuri. Ndugu yangu, ukikubali kutulia na kuandaliwa vizuri na kujiandaa bado vizuri, unaweza fanya kitu kizuri zaidi. Bwana asifiwe. Unaweza fanya kitu kizuri zaidi.
Amen.
Lakini ukifanya sababu tu ya kufanya, hauwezi fanya vizuri kama aliyeandaliwa. Hapana. Nataka nikupee habari za watu kadhaa ambao waliandaliwa kusudi upate kuelewa. Kuna mtu wa kwanza hapa ambaye anaitwa Daudi, mtumishi wa Mungu Daudi, ambaye tunajua historia zake. Tunajua Daudi yale ambao aliyafanya. Tunajua Daudi pale alitoka. Tunajua Daudi kile alipitia kusudi awe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Daudi mtumishi wa Mungu akachaguliwa bado kijana mdogo miongoni ya ndugu zake. Daudi akajaliwa neema, akachaguliwa. Ni mtu wa kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Akachaguliwa Daudi. Lakini nataka nikwambie, maana ukisoma Biblia hapa vizuri katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, ukianzia hapo 16, Samueli wa kwanza 16, mtu mmoja asome 13 peke yake.
Inasema
Biblia inasema
Samueli akamwendea Sauli.
Aha.
Naye Sauli akamwambia.
13. Soma 13.
Samueli akaitwaa pembe
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta,
yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake,
akamtia Daudi mafuta kati ya ndugu zake,
na roho ya Bwana ikamjia Daudi
na roho ya Bwana ikamjia Daudi Tangu siku hiyo.
tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake.
Samueli akaondoka akakwenda zake Rama. Amen.
14 inasema.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Umesikia Biblia vile inavyosema. Maana ukirudi nyuma utasikia jinsi gani huyu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu Sauli, jinsi gani aliasi. Na sasa Mungu akazungumza na huyu nabii Samueli ya kwamba inatakiwa uende kwa nyumba ya Yese, kuna mtu ambaye mimi Mungu nimemwandaa kuwa mfalme. Haleluya. Na wakati huyu mtumishi aliingia hapo, nataka nikwambie kuna vitu waliona, kuna watu waliona, lakini Mungu akukubali wale watu, wale ndugu, wale wakubwa wa yule mtumishi wa Mungu Daudi. Lakini Mungu akamchagua Daudi.
Bwana Yesu asifiwe. Akamchagua Daudi. Daudi, Biblia inasema mtumishi wa Mungu alipomwona Daudi, maana hapo juu ku 12 inasema, inaleta kuonyesha jinsi gani huyu mtu wa Mungu alimuuliza huyu baba kwamba hakuna kijana mwingine, hakuna mtu mwingine. Anasifiwe. Yaani unapata kwamba hapa ilibidi waende kumuleta, sababu hiyo 11 ndio ilifanya ambapo wanaenda kuleta huyu mtu. Wakati walipomleta, wakamleta mbele za nabii. Nabii, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana, wakati Daudi alipoingia ndani ya nyumba ya baba yake, Roho wa Bwana akashuka juu ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Roho wa Bwana akashuka juu ya mtumishi wa Mungu. Swali inakuja, mbona palikuwa na watu? Haleluya. Mbona palikuwa na watu lakini Roho alikuwa bado hajashuka? Lakini wakati Daudi alipoingia ndani, Roho wa Bwana akashuka na akanena na mtumishi wake kusema, huyu ndiye nimemchagua. Haleluya. Haleluya. Nimemchagua Daudi. Huyu ndiye anatakiwa kupakwa mafuta. Biblia inasema nini? Inasema ya kwamba ndipo Samueli akachukua pembe ya mafuta akamwagia Daudi, akampaka mafuta ya kifalme, akampaka mafuta ya kumuonyesha na kumtambulisha ya kwamba huyu ndiye amekubaliwa kuwa mfalme wa Israeli, ndiye amemkomboa Sauli. Maana Daudi ndiye mfalme wa pili wa Israeli. Bwana sifiwe. Daudi ndiye akachaguliwa miongoni. Sitaki kuenda huko sana, lakini nataka nikwambie kwamba kuna neema fulani Mungu anaweza achilia juu yako katika familia yote nzima. Mnaweza kuwa familia ya watu 7, lakini wewe njoo unachaguliwa miongoni ya wengine, wewe njoo Bwana amechagua. Inamaanisha kwamba Bwana ana mpango mzuri na wewe. Bwana sifiwe. Mlizaliwa wangapi kwenu? Wengi. Lakini ni wangapi wanaendaga kanisa? Ni wangapi watu wa kanisa? Sishangae kuona ndugu yako ukimwambia na kanisa anasema achana na hiyo. Ninyi muendelee tu, mtuombee. Bwana asifiwe. Sisi wakosefu mtuombee. Yaani walishakujua kwamba wewe njoo dadake na Yesu. Watu wa kweli walishakujua wewe njoo dadake na Yesu. Na wakikupea nafasi ya kuongea wanasema anaanza tena zake. Zile zabo tena. Juu yako zake kuongea Yesu ndani ya maneno yake. Bwana asifiwe. Na usishangae wakwambia utaenda mbinguni na miguu. Sasa swali linakuja, sitaacha yangu? Kwani utaacha yako? Mbinguni nitaenda na miguu yangu. Wakikwambia vile kwamba wewe ndio dadake na Yesu, waambie sawa, hakuna shida, niko dadake na Yesu. Haleluya. Kwa utukufu wa nani? Wa Bwana. Kuna tuple ambazo zinatolewanga maneno fulani. Sababu gani? Ndani yako kuna kitu Mungu ameacha ndani yako na kile ameweka ndani yako. Kuna watu ambao bado hawajaona kitu kubwa ambacho kiko ndani yako, ndio maana wanaweza kucheka, lakini wewe umechaguliwa. Bwana asifiwe. Na katika uchaguzi wa Mungu hataki kujua ulisoma wala hukusoma. Hataki kujua uko mtu wa aina gani. Hataki kujua vitu zote ambazo umepitia. Hataki kujua maisha yako, maana yeye amekuchagua. Amekuchagua. Yeye tu amekuchagua. Daudi akachaguliwa. Nataka nikwambie hivi, Daudi alipopakwa mafuta ya kifalme, Daudi akarudi akaendelea na kazi yake. Nataka nikuulize kwa mkutano, Daudi alipopakwa mafuta ya kifalme akawa mfalme, si ndio? Akawa, si ndio? Akawa mfalme. Daudi alipopakwa mafuta ya kifalme akawa mfalme, si ndio? Si ndio? Akawa Akawa mfalme. Daudi alipopakwa mafuta ya kifalme akawa mfalme, si ndio? Bwana sifiwe. Amen.
Haiko hapo hapo, papa.
Amen. Haleluya. Kuna jambo nilikuwa natafuta kwenu. Daudi alipopakwa mafuta ya kifalme, si saa hiyo alipakwa mafuta ya kifalme na akawa mfalme. Katika ulimwengu wa roho Daudi akawa mfalme, lakini katika ulimwengu wa mwili Daudi alibaki Daudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka uelewe, sababu hata Tuesday tuliongelea mambo na ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unapata kuona huyu Daudi amepakwa mafuta ya kifalme, lakini wacha nikwambie, Daudi alipokuwa amepakwa mafuta ya kifalme, alipotoka hapo, si kwamba Daudi akawa mfalme na akavaa manguo za kifalme. No, Daudi bado alibaki ananuka makojoo ya kondoo. Daudi bado alienda akaenda kufanya kazi zake. Alipomaliza kupakwa, Daudi baba yake akamwambia nenda chunga kondoo. Mfalme anachunga nini?
Kondoo.
Ulimwengu wa roho imemwandika Daudi kuwa mfalme, lakini ulimwengu wa mwili Daudi bado hajakuwa mfalme. Yaani katika ulimwengu wa roho unaweza kuwa mbarikiwa, unaweza kuwa na baraka katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili bado wewe ni maskini.
Yeah.
Bwana asifiwe. Ndio hapo usishangae wanakutabiria vitu, unatabiriwa vitu, lakini ni vitu ambavyo havijafanyikiwa. Unaambiwa utatembea na mandege, hata unashindwa hii nayo wanaongea. Utanunua manyumba katika siku za usoni. Mungu amekupea wewe, ni mbarikiwa, pokea nyumba. I receive, na pokea yangu. Bwana asifiwe. Amen. Wewe ni mtajiri, Mungu ameacha utajiri kwa mikono yako. Kwa ulimwengu wa roho, hasa kwa ulimwengu wa mwili haionekani. Na kama haujaenda kiroho, hata unaweza sema huyu nabii ni mwongo. Bado unaweza kudharau maneno unaweza ambiwa, maana watu wanatakanga kuambiwa kitu na kifanyike na kikuwe hicho. Inaweza kuwa haijafikia, lakini Mungu amesema. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini Mungu amesema. Tuko pamoja? Katika siku za usoni ni vitu za ulimwengu wa roho. Mungu ameenda kupea kile ulikuwa unahitaji. Maisha yako imeenda kubadilika. Na hasa Mungu anaposema anabadilisha maisha yako, ulimwengu wa roho maisha yako imebadilishwa. Lakini ulimwengu wa mwili kuna baki ule ule, lakini kuna kazi ya kufikia kile ambacho Mungu alisema.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna kuwa na kazi ambayo tunatakiwa kufanya ili tufikie zile baraka ambazo Mungu alinena. Daudi akarudi akafanya kazi yake huko. Lakini nataka nikwambie, punde si punde Daudi akachaguliwa tena miongoni ya wafalme, miongoni ya familia yao, miongoni ya wote, ili apate kwenda katika nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe. Huyu ni nani? Daudi. Daudi huyo huyo kabla hajafika kwa nyumba ya kifalme ndiye ule ule akaua Goliati. Sababu ya neema fulani ambayo Mungu alikuwa ameachilia ndani yake. Bwana asifiwe. Angalia vile ufalme iko unamfuata. Angalia vile ahadi ya Mungu iko naenda timia. Kile Mungu amesema kusudi akifikie. Maana nataka nikwambie, Daudi alichaguliwa bado kijana mdogo. Lakini kusudi Daudi awe mfalme alifanya miaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tuko pamoja.
Amen. Amen.
Alifanya nini? Miaka.
Hii miaka alifanya haikuwa ya bure, ilikuwa miaka ya kuandaliwa. Sema miaka ya kuandaliwa.
Miaka ya kuandaliwa.
Aliitwa mfalme, lakini kusudi afikie ufalme ilitakiwa Daudi atengenezwe kwanza. Ilitakiwa Daudi aandaliwe kwanza, njoo awe mfalme. Sababu gani? Sababu Daudi ufalme angelipewa hapo hapo, hakuna kitu angefanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu angefanya. Inatakiwa kutengenezwa kwanza. Tuko pamoja? Daudi alitengenezwa, akabebwa katika nyumba ya kifalme, akafunzwa na kujua ufalme inakuanga namna gani. Sababu Daudi angelitoka tu kuchunga kondoo na kukuwa mfalme, ajui mfalme anatembeanga namna gani, ajui mfalme anakulanga aje, ajui mfalme anavaanga aje, ajui mfalme anakuanga anajikomporte namna gani mbele za watu, ajui. Lakini ilibidi atengenezwe, ilibidi aandaliwe.
Amen.
Ndugu yangu, kuna vitu ambavyo vinaandaliwa juu yako, kuna vitu ambavyo Mungu anapanga juu yako, lakini kufikia pale inatakiwa kwanza upitie sehemu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Inatakiwa kwanza upitie sehemu, maana hii sehemu ndio watu wengi hawatakangi kupitia. Watu wengi hawatakangi kutengenezwa kwanza, hawatakangi kuandaliwa kwanza, ndio pale kunakuwa na problem. Lakini ukikubali kuandaliwa utafanya mzuri zaidi na utakuwa mzuri zaidi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi akaingia katika nyumba ya kifalme, akaanza kupiga kinubi, akapiga nzenze, mapepo zinatoka mfalme. Daudi akitembea katika nyumba ya kifalme, anaona kile kinaendelea katika nyumba ya kifalme, anaona vile mfalme anakuanga, anaona kile mfalme anakulanga. Daudi anatembea, anaangalia, anakutana na watoto wa kifalme. Daudi anatembea hapo, Daudi yuko naangalia nini inaendeleaka katika ufalme. Bwana asifiwe. Daudi anatengenezwa bado na Mungu kusudi afanye mzuri, kusudi akuwe mzuri zaidi zaidi ya yale. Nataka nikwambie, Daudi kusudi afikie kuwa mfalme, Daudi alipitia vita nyingi, Daudi alipitia changamoto nyingi, Daudi alikutana na mambo mengi. Yale yote yalikuwa katika maandalizi yake.
Yes.
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amena. Amen.
Daudi ilifika mahali ambapo Daudi anamuoa mtoto wa mfalme. Angalia tu vile ufalme inamfuata mtoto wa mfalme, na anapokuwa na huyu mke, bado mfalme alitafuta Daudi kusudi tu amuue, mtu ambaye yuko na nyota ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye Mungu ameandaa juu ya kitu kikubwa pale mbele, shetani amwachangi. Shetani huwa anatafuta yule ambaye Mungu amemwandalia vitu vikubwa. Wakati Mungu anakupangia mambo makubwa pale mbele, katika maandalizi yake, ndio pale kunakuwa na changamoto, kunakuwa na vita, kusudi umalizike njiani. Nataka uelewe kitu, wakati ule wa maandalizi, hapo ndio kunakuwa na changamoto. Daudi alitafutwa kusudi tu auawe. Biblia inaniambia kwamba katika tu Samuel ya kwamba Daudi ilifika mahali ambapo mfalme anatuma wajumbe kwa nyumba ya mtoto wake msichana, nenda mkalete Daudi, maana Daudi anatakiwa kukufa. Lakini acha nikwambie, Daudi mke wake akamwambia, kuna mpango leo ya wewe kuuawa, na sababu unapangwa kuuawa, Unatakiwa kupita kwa dirisha, sababu ukipita kwa mlango utanaswa. Na hapa kwa dirisha huwezi kushushwa tu hivi, sababu haikuwa dirisha kama hii, ilikuwa dirisha ya ghorofa. Daudi wakamweka ndani ya kitunga, wakamweka ndani ya kitunga, akawekwa mtu mzima, anawekwa ndani ya kitunga, mtu mzima ambaye amechaguliwa kama mfalme. Nataka unielewe, mfalme anawekwa ndani ya nini? Ya kitunga. Anashushwa polepole, anashushwa polepole, anashushwa polepole. Daudi anashushwa polepole, kisha anafika chini, wanamwambia disappear. Bwana asifiwe. Daudi ana disappear. Wajumbe wanapofika kwa Daudi, mke anasema Daudi analala. Daudi analala. Wanasema kama analala tunamtaka. Tena anasema Daudi iko na homa, amegonjeka, amejifunika, hawezi kutoka. Wajumbe wanasema mfalme anasema hata anagonjeka, tumubebe pamoja na kitanda. Bwana asifiwe. Hiyo ni maandiko. Tumbebe pamoja na nini?
Kitanda.
Hapana, hatuwezi. Wanasema tutamubeba. Wakaenda wakachukua kitanda, Daudi analala. Huyu mwanamke, unajua kitu alifanya? Alikuwa mjanja kiasi. Sasa ile Daudi alishushwa, mwanamke alienda huko nje akaleta kitu inaita kwetu mundinda. Mundinda, kipande ya mgomba. Akaleta kipande ya mgomba. Unajua mgomba? Mgomba ndio hii inatoka na ndizi. Akaweka pale kipande. Sasa kwetu tulikuwa tunaita mundinda wakati wetu. Bwana asifiwe. Akiweka pale, wakambeba na anaifunika vizuri na hiyo mundinda, na anawekea kofia, anawekea vitu zote pale kama Daudi. Wanabeba, wanabeba. Watu wanachoka kwa njia. Kumbe wanabeba kimundinda. Haleluya. Watu wanachoka. Yaani wacha nikwambie, kuna watu watachoka kwa vitu havina maana juu yako. Kuna watu watachoka maana kuna Mungu ambaye mzima anapanga vitu vikubwa juu yako. Na vile vitu vikubwa ambavyo Mungu anapanga juu yako, shetani akutafute kwa njia zote, hatafaulu, maana Mungu ana mpango mzuri na wewe. Daudi akakimbia, lakini huko kitanda ya Daudi inabebwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitanda ya Daudi inabebwa. Matandikio yako inabebwa. Nguo yako inabebwa. Vitu zako zinabebwa. Daudi yeye ameshadisappear, lakini vyake vinabebwa. Kuna watu wamebeba vitu zako, wachawi wanabeba nguo zako. Kuna nguo zingine unatafuta zimepotea kwa nyumba, hujui zilipotea aje. Unashindwa na hii nayo. Na hii nayo. Mtu yuko anatafuta nguo aone. Chupi ndio zile zishapotea. Sasa unashindwa kama ni mapanya za aina gani. Vitu zimepotea kwa nyumba yako. Manguo zimepotea. Zingine ulianika pale hauzione. Zingine ndani ya bedroom hauone. Unashindwa hii ilienda wapi? Ndiyo, kuna watu walibeba. Sababu gani walibeba? Sababu kuna mpango mzuri Mungu anakuandalia. Sasa wanabeba tu wakumalize, lakini nataka nikwambie hautamalizwa. Hakuna kumalizwa. Ingawaje wanataka umalizwe. Daudi kule walibeba hii vitu zake, makati ambapo walipoweka mbele za mfalme, wakachukua panga, wakasema maliza. Bwana asifiwe. Wakasema ufanye nini?
Maliza.
Mamalize. Nataka nikwambie, walichukua hiyo panga. Wanataka wamalize. Wakati wanaingiza wanamaliza, pa! Wao wanajua wanamaliza. Basi wanasema kuna homa na amejifunika kweli kweli. Wanachinja akufe kabisa. Mfalme anabaki. Maliza yote. Wanamaliza yote. Wakati walifunua hiyo kitu wako wanaua, wakapata ni mundinda.
Amen.
Wakapata ni kipande ya mwindi, kipande ya mgomba. Ni wangapi wanakutafuta?
Simaliziki.
Mm.
Tumia hiyo usemi, simaliziki.
Mimi simaliziki.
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 Maana Mungu ananipangia makubwa.
Mm.
Simaliziki.
Amen.
Mimi ni kama katuni.
Mm.
Katuni dessin animé haimalizikaki.
Mm.
Unafikiri inakufa, kumbe haikufi. Wanaipiga mabomu na haikufi. Mimi ni dessin animé.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unasukuma, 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 unafikiria naisha, lakini acha nikwambie siishe.
Amen, amen, amen.
Dessin animé cartoon inaweza kugongwa na inaingizwa ndani ya udongo, wanasema inaisha, lakini acha nikwambie itaamka inafanya.
Amen, amen, amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ule walimaliza nashindwa.
Mm.
Kuna watu watashangaa wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu watakushangaa sababu Mungu ana mpango mzuri na wewe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu anaandaa juu yako, na hizi vitu kusudi uzifikie, lazima uwindwe, lazima utafutwe. Katika maandalizi kuna mambo utapitia, lakini usikufe moyo, jipe moyo na kusema Mungu, najua una mpango mzuri, maana Mungu ana mpango mzuri.
Amen. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi amekimbia. Nataka nikwambie, wakati walipoua hii Mundinda, walienda, mfalme akakasirika sana, akaambia mtoto wake, wewe ni mtu wa aina gani? Mbona unaepesha Daudi mtesi wetu? Mbona unamwepesha? Wewe ni mtu wa aina gani?
Mm.
Daudi anatafutwa. Daudi anatafutwa, na wewe unatafutwa. Watoto wa Mungu utafutwa, tunatafutwa. Kuna kuwa na kutafutwa kila siku unatafutwa, lakini pamoja na kutafuta usiogope, pamoja na kutafutwa usibabaike, pamoja na kutafutwa usikate tamaa, pamoja na kutafutwa usivunjike moyo, pamoja na kutafutwa usi give up.
Ndio.
Amen.
Hapana ku give up.
Amen.
Usikate tamaa, usivunjike moyo, jipe nguvu. Bwana asifiwe. Mungu ana mpango mzuri na Daudi. Daudi akiandaliwa, haleluya, Daudi akitengenezwa, bado inafika mahali ambapo huyu Daudi, nataka usome Biblia, soma hapa usikie nasema nini. Bwana asifiwe. Nataka usome hiyo tu Samueli, Samueli wa kwanza 18. Samueli wa kwanza 18:24. 24.
Yes, na hao watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, ndivyo hivyo alivyosema Daudi.
Ehe.
Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote,
Mwambie Daudi hivi, mfalme hataki mahali yoyote,
ila anataka govi 100, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajilipize kisasi adui
aseme ile anataka kusudi ajilipize kisasi adui za mfalme.
za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi
Sikia, Sauli aliongea vile sababu alijua kwamba anataka kumwangamiza Daudi.
kwa mkono wa Wafilisti.
Ndiyo.
Na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana.
Asema maneno yale yalimpendeza Daudi sana. Akaua.
Basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake,
Akaua.
akaua katika Wafilisti watu 200.
Akaua ndani ya Wafilisti watu.
Wakampa mfalme hesabu kamili.
Weza kuendelea hata kwa nyumba. Sikiza nikwambie kitu. Daudi bado anatafutwa. Bwana asifiwe. Ako na mke lakini Mahali na hizi vitu ambavyo anaitishwa, akuitishwa pesa, akuitishwa vitu, lakini Daudi akaitishwa ngozi 100, ngozi za watu.
Amen.
Bwana asifiwe. Si ngozi za wanyama, ngozi za mtu 100.
Amen. Yes.
Daudi aende wapi? Tena si ngozi za kila mtu, ngozi za Wafilisti.
Amen.
Sababu Wafilisti walikuwa na nguvu sana wakati ule. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi anasema sawa, hakuna shida. Lakini Biblia yangu inasema kwamba mfalme alijua kwamba Daudi kule atakufa, atafaulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Daudi akafurahia, akatoka akaenda. Na alipofika pale Daudi akaua Wafilisti 200. Lakini aliitishwa Wafilisti ngapi? 100.
Amen.
Hizi ngozi akaanza kuchuna, akachuna, maana wanataka ngozi. Anatoa ngozi, anatoa ngozi, si hata wanyama, ngozi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manake uwa na utoe ngozi. Daudi akatoa ngozi, akifika kwa mfalme akampea ngozi 100 ngapi?
200.
Lakini aliitishwa ngapi?
100.
100.
Bwana asifiwe. Si kwa nguvu za Daudi, lakini ilikuwa ni kwa nguvu za Mungu. Kuna maadui, kuna watu wanaweza kuweka ndani ya mtihani ya kutaka kukumaliza. Wanafikiria kwamba mtihani hii wanakuingiza utashindwa, kumbe utafaulu, tena utafanya zaidi. Wanakupea mtihani ya kukumaliza, ya kufanya uishe, ya kufanya usisikike tena, lakini Mungu yuko.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu yuko. Mungu wa Daudi akasimama na Daudi. Nataka nikwambie, Mungu wa Israeli atasimama na wewe katika mambo yote utakaopitia. Daudi akafanya yote, akaleta ngozi 200. Na hizi ngozi 200, mfalme akashangaa, akasema huyu mtu nilikuwa nataka aishe, mbona ananiletea zaidi ya hiyo? Huyu ni mtu wa aina gani?
Amen.
Sababu Daudi alikuwa na Bwana.
Amen.
Alikuwa katika maandalizi na Mungu. Mungu alikuwa anamuandaa. Ndiposa nakwambia katika maandalizi kuna vitu Mungu anaweza kupitisha ndani kwa ajili ya kuandaa vizuri.
Amen.
Kusudi gani? Kusudi kesho ufanye mzuri zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi mtumishi wa Mungu. Bado ukisoma hii Samueli wa kwanza 19, ukisoma 19 ya Samueli wa kwanza kuanzia pale 18 hadi 24, utasikia jinsi gani Biblia inasema. Nimesema Samueli wa kwanza 19, 18 hadi 24.
Amen.
Soma tusikie. Na uangalie jirani yako.
Hivyo Daudi akakimbia akajiponya akamwendea Samueli huko Rama.
Aha. Akakimbia akamwendea Samueli huko Rama.
Akamwendea Samueli huko Rama. Yes. Akamwambia roho yote, akamwambia haya yote Sauli aliyomtenda.
Akamwambia jambo yote ambayo Sauli amemfanyia.
Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayoti.
Wakaenda wakakaa huko Nayoti.
Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayoti huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata.
Sikiza Biblia, sikiza Biblia.
Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii amesimama kama mkuu wao. Roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli.
Ndiyo.
Nao pia wakatabiri.
Nao pia wakatabiri.
Naye Sauli alipoambiwa alituma wajumbe wengine.
Akatuma wajumbe wengine.
Wao nao wakatabiri.
Nao pia wakatabiri. Wajumbe gani? Waende kumchukua Daudi.
Yes.
Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya
Mara ya tatu wakatuma wajumbe, Nao pia wakatabiri.
nao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama.
Mwenyewe sasa akasema, wacha mimi niende.
Akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi?
Ndiyo.
Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huko huko anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu kusema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sauli anatafuta Daudi, mtu ambaye amechaguliwa na Mungu, mtu ambaye yuko na nyota ya Mungu, mtu ambaye Mungu amempangia ufalme.
Amen.
Sauli anamtafuta kwa njia zote kusudi amuue. Biblia inasema kwamba Sauli akasikia kwamba Daudi ako Nayothi, na kule ambapo ako pamoja na nabii na wana wa manabii wakitabiri huko. Biblia inasema Daudi akitulia pale na huyu Sauli akituma wajumbe waende wakamumalize, waende wakamchukue, waende wakamuue, waende wakamtendee mambo. Biblia inasema wajumbe walipofika pale, walipoingia kwa hiyo uwanja, hiyo moto ya unabii ikawaingia, maadui wakatabiri. Bwana asifiwe. Biblia inasema wajumbe, watu wakamwambia Samueli ya kwamba kule wale ulituma wako wanatabiri. Wakatuma wengine hadi mara ya tatu. Wajumbe wakienda wanakutana na kifukutu, wanakutana na moto. Nataka nikwambie wewe ambaye Mungu anapangia vitu vikubwa, wewe ambaye Mungu anaandalia mambo makubwa pale mbele, wakati maadui wako watakutafuta, watakapofika mbele yako watakuwa neutralize, hawatakuwa na nguvu yoyote, hawatakuwa na chochote cha kufanya. Walikuja kufanya mabaya, lakini yale mabaya haitafanywa juu yako. Usishangae waliwatuma kwa mabaya, lakini wakifika mbele yako wanaanza kuambia mambo ingine, wanaanza kuambia mambo ingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kwa sababu ya nguvu zile ambazo Mungu ameweka ndani yako na yale Mungu anayaandaa, maadui wako hawatafaulu juu yako. Vitu zao wanapanga katika maandalizi yale, wacha nikwambie, hawatafaulu.
Amen.
Biblia inasema baada ya mara ya tatu Sauli mwenyewe akaenda, na Sauli mwenyewe alipoenda kule, yeye akaenda na hasira kubwa, akasema twende pale, maana kile ambacho kinatendewa juu ya watu wangu, watu wangu hawa hawana akili, hawa watu wangu hawana nguvu, hawa watu wangu ni wajinga. Mbona nawatuma Daudi, wao wanatabiri? Hawa ni watu wa aina gani? Basi wacha mimi mwenyewe niingie pale. Bwana asifiwe. Biblia inasema Sauli akaenda, alipofika huko Nayothi, huko Rama, Biblia inasema wana wa manabii walikuwa wakitabiri. Sauli akaona Daudi pale ndani, akasema leo Sauli yake inaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo Daudi yake inaisha. Mimi Sauli pamoja na ufalme pamoja na wale wananizunguka, lazima Daudi akufe. Daudi lazima achukuliwe na aishe. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Sauli ako anasonga ili afike kule Daudi yako, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana akashuka juu ya Sauli. Roho wa Bwana akashuka.
Kutabiri, na zaidi ya kutabiri, watu wake ambao walitabiri, wao walitabiri peke yake, lakini Sauli alitabiri na akatoa manguo.
Hallelujah.
Na wakafanya nini? Katoa manguo, akavua manguo, akivua manguo na iko anatabiri, iko anatabiri, anaongea vitu waelewe, anatabiri. Sauli anatabiri. Biblia inasema watu wakamwona Sauli akitabiri, mfalme anatabiri na avae manguo. Nataka nikwambie, adui ambaye anakutafuta, adui ambaye anakutafuta, nasema na adui ambaye anakutafuta, nasema na mtu yule ambaye anakutafuta, nasema tena mtu yule ambaye anakutafuta, usimuogope, usiogope adui wako, maana kile kiko ndani mwako ni kikubwa. Mungu atafanya adui wako apigwe upofu. Na acha nikwambie, akizidi na wewe ataokoka,
Amen.
atakutana na Mungu wa ajabu.
Yes.
Sauli anatabiri, anatoa manguo. Kivipi adui atatabiri na atoe manguo? Na tena ni mfalme. Biblia inasema alitabiri usiku na mchana na avae manguo. Ukisikia Biblia inasema mtu avae manguo, mundende avae nini? Tuni mfalme. Hiyo ni nini? Hiyo si kitu kingine ya ajabu? Eh? Huyu alikuwa peke yake?
No.
Alikuwa ameshakamatwa. Acha nikwambie, maadui wako watakamatwa.
Amen.
Na wakikamatwa hawana nguvu.
Yes.
Hakuna nguvu. Anapima pima, anapima pima, ni jua hajakamatwa, lakini atakamatwa. Inafika mahali atakamatwa. Kuna mtu ambaye afuatwangi vile. Wacha nikwambie, mtu ambaye iko na upako, mtu ambaye iko na nguvu za Mungu, mtu ambaye Mungu anampangia makubwa, akitafutwa, acha nikwambie, kama wewe uko miongoni ya mtu wa kutafuta wengine, acha nikwambie, kuna mtu atafutwangi. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kama uko miongoni ya kutaka kuua wengine, acha nikwambie, hiyo uaji ya kutaka kuua watoto ya wenyewe wako ndio wataanza kufa, wako ndio wataanza kufa, maana inageukanga. Unafikiria bunduki inaenda huku, usishangae inaingia kwa watoto wako.
Amen.
Sauli ilimwanzia yeye, alitaka mabaya kwa Daudi, mabaya ikamrudia yeye mwenyewe. Bwana sifiwe. Mabaya itarudia maadui wako. Maana nataka nikwambie, Daudi alitengenezwa na Bwana. Yale yote Daudi alipitia yalikuwa bado maandalizi ya ufalme. Unajua kwa nini Daudi alipitia hizi vitu? Mungu alikuwa na kazi kubwa alikuwa anamwandalia mbele. Ndiposa unaweza kupitia changamoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini usivunjike moyo. Mungu anakubali akupitishe kwa hiyo changamoto kusudi ukifika pale mbele utakuwa the best. Bwana asifiwe. Utakuwa the best. Usishangae makwazo inakuja mingi mingi. Haleluya. Makwazo inakuja mingi mingi. Hiyo makwazo haina budi kuja, na inapokuja usivunjike moyo. Inakuja na sababu. Ukishinda utakuwa mzuri pale mbele. Bwana asifiwe. Maana yale yote iko miongoni ya maandalizi na Mungu. Anakuandalia vitu vikubwa, lakini anakupitisha pahali.
Amen.
Anakupitisha kwanza ndani ya moto. Haleluya. Kuna moto ambao unapita ndani, lakini anataka ushinde. Haleluya. Anataka ndio ushinde, maana anaona kwamba akikuacha tu hakuna kitu utafanya. Mbele yako kuna vitu vikubwa, na vile vitu vikubwa kama haujapitia vitu hapa, acha nikwambie, vitu vikubwa hautaweza pale mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Halo. Wewe ambaye unahitaji ndoa, kuna vile Mungu anaandaanga mtu mwenyewe anahitaji ndoa. Haikwangi tu ndoa tu hivi. Lazima upitie vitu fulani, lazima uone mambo mengine. Ama kama wewe hautapitia pale kwenye utaona Mungu anakubeba ndani ya nyumba ambayo iko na changamoto ya ndoa.
Amen. Yes.
Kuna mtu hapa?
Yes.
Kuna mtu hapa?
Yes.
Anakubeba ndani ya nyumba ambayo iko na changamoto ya nini? Ya ndoa. Uanze kuangalilia pale.
Unaona jinsi huyu anafanya, unaona huyu mama anajibu bwanake hivi, unaona huyu bibi anajibu hivi, unaona huyu mzee anajibu hivi, na wewe tuko tunaangalia. Acha nikwambie, pale haujaenda uongee, haujatumwa uongee. Kuna pale Mungu anapitishanga mtu kusudi apate mafunzo, kusudi afunzwe, kusudi ajue. Anaona, anaona. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa?
Yes.
Pale vitu zenyewe unaona, hizi vitu ukiona, acha nikwambie, unaona jinsi huyu anakifa, unaona jinsi huyu ana behave, unaona jinsi huyu anafanya, unaona jinsi huyu anajibu mwenzake, unaona huyu, unaona mwenyewe alianza mwenzake mangumi, unaona hizi vitu zote unaona. Baada ya kuona hizi vitu zote unapitia, unaweza pitia mwaka, unaweza pitia miaka, unaweza ona. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alisemanga ndakupea ndoa. Siku unapata ndoa, haleluya. Siku unapata ndoa, unafanya harusi. Nataka nikwambie vitu zitakusaidia ndani ya harusi hiyo kutokana na vitu ulipitiaka pale. Kuna mtu hapa? Naona hakuna mtu. Vitu ulipitiaka pale ndio vitakusaidia pale. Yaani vitu ambavyo uliona, kuna mafunzo ulipata, kuna vitu ulifunzwa, kuna vitu ulifunzwa, ndio itakusaidia pale kusudi ujue jinsi na wewe utabehave, jinsi na wewe utaenda na mzee wako ama na bibi yako.
Right.
Sababu huyu alishindwaka. Huyu unampata alishindwa juu ya nini? Juu ya hiki na hiki na hiki na hiki. Oh. Hii ilifanyanga huyu anashindwa. Sasa mimi kusudi niweze, inatakiwa nifanye hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa mimi nifanye hivi. Utafanya na utashinda.
Amen.
Maana Mungu akiandalia mtu kazi nzuri, akiandalia mtu kazi kubwa mbele, kama kuna kazi kubwa Mungu anakuandalia mbele, kuna vitu vikubwa Mungu anakuandalia mbele, lazima hapa upitie vitu.
Amen.
Haleluya. Lazima utengenezwe kwanza hapa. Lazima ubadilishwe kwanza hapa. Lazima uchongwe kwanza hapa. Na usipochongwa hapa, nataka nikwambie pale hautaweza.
Amen.
Bwana asifiwe. Pale hautaweza. Unajua watu wengi wanashindwa mabunyumba ndani ya nyumba zao, wanashindwa sababu gani? Wengi hawakuandaliwa. Wengi hawakuandaliwa. Wengi kwa makazi wanashindwa sababu hawakuandaliwa. Wengi wanafanya vitu zingine za ajabu ajabu mbaya mbaya sababu hawakuandaliwa. Wengi makanisa zinawashinda sababu hawakuandaliwa. Wengi kwaya inawashinda hawakuandaliwa. Wengi wanashindwa ndani ya kwaya sababu hawajaandaliwa. Wengi wanashindwa kuongoza sababu hawajaandaliwa. Kusudi uongoze bado unatakiwa kuandaliwa. Kuna pale ulipitia, kuna vitu uliona, kuna vitu umefunzwa, na sasa ukifunzwa hizi vitu na ukiingia pale unaweza kuwa the best.
Amen.
Na mtu hapa unaweza kuwa mzuri zaidi. Ndiposa nataka nikwambie ndugu yangu, kubali kuandaliwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na changamoto yote unaweza pitia, kubali kuandaliwa. Yale yote Daudi alipitia, mwisho wa siku Daudi akawa mfalme.
Amen.
Haleluya. Mwisho wa siku Daudi akawa mfalme. Na katika ufalme wake vitu ambavyo alikutana navyo katika ufalme havikukuwa vipya na havikumshinda kwa sababu alikuwa ameshapitia.
Amen.
Haleluya. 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 Mungu andaa mtu. Acha nikwambie, hapa niko, ukiniona nasimama hapa, sio nilisimama tu, sio nilikuja tu nikasimama. Kuna pahali nilipitia.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio maana leo nasimama mbele yenu, sababu kuna pahali nilipitiwa, nikapitia na nikakubali kushuka chini ya miguu ya wengine, nikakubali kufunzwa, nikatengenezwa, na zaidi ya yale juu Mungu alikuwa anapanga vitu juu yangu, ilibidi nikutane na moja mbili hapa. Bwana asifiwe. Za kihuduma, na hizi nikikutana nazo, nikishakuja Nairobi, haleluya, nikikaa Nairobi, vitu yote nakutana navyo Nairobi, hakuna vitu mpya. Nikikuona una behave hivi, unafanya hivi, nilifunzwa pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikikuona unafanya hivi, hujakuja kanisa, ulienda pale, ulifanya hii, nilifunzwa pale.
Amen.
Bwana asifiwe. Na kama Nilifunzwa pale, sitababaika, maana Mungu anaandaanga mtu. Kuna vitu vikubwa ambavyo utafanya, kuna kikombe kikubwa ambacho utakinywea pale. Kusudi ufikie kile kikombe, lazima Mungu akuandae.
Amen.
Kuna kikombe kikubwa ambacho kiliandaliwa juu ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kikombe kikubwa kiliandaliwa juu ya Yesu kwenye msalaba, ilibidi apitie vitu. Haleluya. Mungu akamfanya kuwa awe strong, moyo wake uwe moyo mkuu. Ndio maana kwa maombi yako saa ingine ambia Mungu, nipe moyo mkuu, cœur dur. Uwe na moyo mkuu kwa maisha yako ambao unaweza kustahimili majaribu yote, si moyo ya hivi hivi, moyo mkuu ambao utakutana na vitu lakini unashika wewe, ukatike moyo. Shetani analeta majaribu, hauvunjike moyo. Shetani analeta hiki auto. Wacha nikwambie, mtoto wa Mungu, hautakiwi kutikisika wakati majaribu inakuja, unatakiwa kuwa tu strong. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliza jirani yako, nini nakubabaisha? Nini nakubabaisha? Mbona unababaika? Ni jambo gani nakubabaisha? Halo?
Yes.
Achana na simu, mniangalie mimi. Jambo gani nakubabaisha? Bwana asifiwe. Ni maisha gani nakubabaisha? Mbona unababaika? Problem yako ni gani? Shida yako ni nini? Mama, ni jambo gani? Unatakiwa kuangalia. Mungu anataka uwe na cœur dur, uwe na moyo mkuu. Haleluya. Haijalishi majaribu gani utapitia, uwe na moyo mkuu papa. Haijalishi jambo gani utakutana nayo katika maisha, katika huduma, uwe na moyo mkuu. Mungu anakuandalia makubwa mbele.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Usishangae kuona watu wanaweza kukatala saa hii, lakini usivunjike moyo. Mungu anaandaa vitu vikubwa juu yako.
Amen.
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 Kile Mungu anatafuta tu kwako ni nini? Ujue kustahimili. Halo.
Hello.
Jua kufanya nini? Kustahimili. Jua kunyenyekea tu kwa Mungu. Jua kuangalia Mungu. Na huyu Mungu atakuangalia na atakuonea kitu.
Amen.
Bwana asifiwe. We, nasema mniangalie. Bwana asifiwe. Niko naongea kuandaliwa. Hautaweza kama hujui kuandaliwa. Hawezi kutengenezwa. Kichwa yako hii mtu inatakiwa itoke hizi sekele zote hizi chu, chu, chu. Kuna mtu amenisikia? Kama hautaki, acha nikwambie utakuwa maibobo. Chokora. Lakini ukijua kutulia, usikie, ufunzwe, uandaliwe vizuri, chiku utakuwa pasta mkubwa. Mika utakuwa nabii, utafanya vitu vikubwa juu unataka kufunzwa. Lakini hautaki. Simu, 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 kasimu ka 1000 tu, kanataka kusumbua, kanataka kuwasumbua. Kila mtu tu anaangalia, itakusaidia nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu hapa, sijui kama kuna mtu amenisikia. Wapendwa, tutake kufunzwa, kuandaliwa, kutengenezwa. Acha nikwambie mtu ambaye anaitwa Elisha. Halo, sema Elisha.
Elisha.
Sema Elisha.
Elisha.
Elisha alikubali kubebwa na Eliya. Alifanya nini? Alikubali kubebwa na Eliya. Elisha alikubali kuongozwa na Eliya. Nataka nikwambie, wakati wa Eliya, Elisha aliitwa mtumishi wa nani? Hakuitwa mtumishi wa Mungu. Elisha aliitwa mtumishi wa Eliya. Muda wote Eliya alikuwa kwa huduma, Elisha alikuwa mtumishi wa Eliya. Eliya aliponyakuliwa, Elisha akawa mtumishi wa Mungu.